Lakini kuna vijana wakawa wanakuja wao wanaimba kwa kupitia megaphone. Wanaimba, alafu baadaye mimi nahubiri, tunaombea wagonjwa, kama ni watu wenye mapepo tunawafungua. Unaona? Mtaani kule.
Okay.
Sasa wakati huo nilikuwa nimeacha kusali Full Gospel. Na kwa sababu nilivyoenda Mwanza nikawa kwa Pastor Mpemba, kwa hiyo kuanzia hapo niliacha kusali Full Gospel. Nilivyorudi Misungwi sikwenda tena Full Gospel, na mchungaji nilimwambia kwamba unajua Full Gospel muundo wake na maono yangu naona vinatofautiana.
Okay.
Maono nilionayo mimi na muundo wa Full Gospel nafikiri kuna mambo ambayo sitaweza kuendana nayo.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimetoka Full Gospel nikaamua kujishikiza kwenye huduma ya FPCT.
Yeah.
Kwa wakati niko FPCT pale, unaona? Wakati nasali pale FPCT kwa muda.
Yeah.
Kwa sababu Mpemba yeye sio FPCT, Mpemba kule Mwanza ni TFE. Sasa TFE Misungwi haikuwepo.
Okay. Sawa.
Nikagundua pale sasa mchungaji naye akaanza kuwa na hofu. Anaona kama huyu kijana sasa sijui baadaye atakuwa mchungaji, labda atachukua watu. Kwa hiyo nikaona mchungaji anaanza kunichukia.
Okay.
Nikapata kidogo upinzani pale. Lakini bado sikuacha kuhubiri mtaani.
Yeah.
Nikawa mimi ni mtu wa mitaani, nahubiri injili mtaani na wafungua watu kule. Alafu nawaelekeza waje kanisani pale.
Okay.
Baadaye kuna mchungaji mmoja anaitwa wa kanisa linaitwa The Rock Christian Fellowship.
Yeah.
Anaitwa pastor mmoja anaitwa Pastor Kadaraja. Yule alivyoniona akaja akanishawishi, akaniambia bwana kijana hebu toka huko FPCT njoo huku, mimi nimefungua huduma mpya.
Aha.
Unaona sasa kwa huduma hii ninaomba uje huku, nimekupenda sana wewe mwinjilisti.
Yeah.
Sasa nimeenda kwenye ile huduma kweli, nikaenda nikaanza kufanya naye kazi. Wakati ule sasa yeye ndio alikuwa ana hema tu.
Bado ni changa.
Iko changa kabisa chini. Lakini alikuwa amepewa na jamaa mmoja ukumbi, lakini ule ukumbi haujaezekwa, ni hema tu ameweka kwa ndani pale. Kuna amepiga tu nguzo ndani ya ule ukumbi, ila ukumbi ambao haujaezekwa. Kuna mtu fulani alikuwa amempa. Kwa sasa pale nikaanza kufanya naye huduma. Mimi ndio nikawa nafanya sasa uinjilisti, naenda mtaani, napiga injili kule, nahubiri, watu wanaokoka wanafunguliwa. Na kuna baba mmoja bahati mbaya ameshafariki, alikuwa anaitwa Shiganga.
Ndio.
Ni marehemu yule baba. Alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini alikuwa ni mtu fulani anayempenda Mungu sana.
Ndio.
Na alikuwa ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo Shiganga bwana tukawa naye pale kwenye ile huduma.
Okay.
Tulivyokuwa naye pale kwenye ile huduma,
Yeah.
yeye alikuwa ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo tukaanzisha kipindi kinachoitwa Saa ya Nguvu. Ile Saa ya Nguvu ilikuwa ni kipindi kinaanza asubuhi, tunaanza maombi alafu baadaye tunahubiri sisi. Mimi au yule baba. Na hapo ndio tulikuwa tunafanya deliverance, kufungua watu, alafu yule pastor yeye alikuwa anakuja baadaye sasa ile ibada ya kawaida. Kwa hiyo tumefanya vile, tumefanya vile mpaka kanisa likaanza kukua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya hivyo. Wakati huo sasa nasubiri matokeo, baadaye matokeo yalivyotoka form 6 sikuwa nimefanya vizuri sana. Kwa hiyo wakati ule hakukuwa na hii mambo ya TCU.
Haikuwepo.
Ukitaka chuo unaenda kuomba chuoni.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kuomba pale chuo cha Sauti, wakaniambia bwana, matokeo yako haya mpaka usome kwanza mwaka mmoja. Amini usome, kuna kitu wanaita foundation course.
Yeah.
Mpaka usome foundation course ndio uendelee na degree.
Okay.
Mimi nikakataa. Kwa hiyo nikamwambia babangu, mimi biashara kichaa sifanyi, mimi sisomi foundation course.
Yeah.
Unaona, nikakataa. Na wakati huo sasa Mungu ananitumia. Unaona, ananitumia, naombea watu. Sasa shida kubwa ambayo nilikutana nayo nilikuwa sipati hela.
Yeah. Hakuna fedha.
Na hiyo sasa ni changamoto kubwa sana ambayo nafikiri kwangu mimi ilinigharimu sana.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa naombea, unaweza ukaitwa kwenye kanisa ukaenda ukahubiri, ukawafungua watu, watu wanafunguka, lakini wanakuambia tuenenda kwa amani ya Bwana.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine mpaka nauli inabidi mama yangu ndio anipe.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaamua bwana, ngoja nikafanye kwanza biashara, alafu baadaye sasa nitarudi kwenye utumishi.
Sawa.
Kwa hiyo nikaongea na baba yangu akanipa mtaji, nikaenda Mwanza, nikarudi Mwanza kule nilipokuwa naishi. Wakati huo sasa nimehama kutoka Kirumba naishi mtaa wa Ghana.
Yeah. Okay.
Pale mtaa wa Ghana mimi nimeishi sana pale.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kufanya biashara, naenda visiwa vya Ukerewe kule. Naenda nanunua dagaa naleta Mwaloni pale. Na wakati huo ndo nikaacha kuhubiri.
Ukaacha kabisa.
Nikaacha kabisa.
Okay.
Nikaanza kuwaza kutafuta pesa kwa sababu niliona huku pananichelewesha.
Okay.
Na kama unavyoelewa sasa, nimeona wanafunzi wenzangu wameenda vyuo vikuu na nini. Alafu mimi baadaye nahangaika tu masokoni huko, nahangaika pesa sipati. Nikasema hapana bwana. Hebu ngoja nitafute pesa alafu kuhubiri nitahubiri baadaye. Kwa hiyo nikaacha.
Aha.
Nikapambana kwenye biashara kule, baadaye nikaoa mke. Nikapata pata pesa nikajiwaiwai nikaoa mke.
Okay.
Nilipooa mke sasa nikaendelea na biashara. Lakini baadaye biashara yangu ika collapse.
Kuna watu fulani kule Tunduma walinidhulumu kwa sababu wakati huo nilikuwa nanunua dagaa naleta Mwaloni afu zingine natuma Tunduma.
Unazituma?
Natuma kwenye soko la Tunduma. Kulikuwa na madalali kule ya.
Okay.
Na wakati ule tulikuwa tunapata pesa nyingi kule Tunduma.
Ndio.
Sasa wale jamaa walivyonidhulumu kule na nini, biashara ikawa ngumu sana. Kwa hiyo wakati huo sasa nimeshaoa mke, baadaye nikapata mtoto mmoja.
Yeah.
Nikiwa na mtoto mmoja nikasema hapana, hii hali. Wakati huo sasa nikahama tena, nikatoka maeneo ya Ghana, nikarudi maeneo ya Nyakato. Kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa naijenga wakati niko form 4.
Sawa.
Baba yangu akawa amenipa nyumba ya bure, akasema bwana kaa hapo. Kuta unakaa hapo. Unaona? Lakini wazo lile la huduma mimi lilikuwa halijatoka.
Bado lipo.
Lakini sifanyi.
Okay.
Natafuta nini? Pesa. Kwa sababu nikifanya kule wananiambia tu ubarikiwe. Sasa mambo ya kubarikiwa kwenye hamna chochote, nikasema hii hapana.
Yeah.
Kwa sasa nikiwa na mke na mtoto mmoja.
Ndio.
Siku moja nilikuwa nimeenda kwenye kiwanda cha Pepsi pale Mwanza, hapa Nyakato.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi. Ni kwa sababu wakati nimeona nitafute kazi Pepsi au kwenye kiwanda cha Coca-Cola pale.
Yeah.
Angalau nipate fedha kwa sababu biashara yangu imeyumba sana. Mtaji wangu kuna watu wameniumiza na nini. Kwa hiyo nikaamua sasa, wakati huo nikakutana na kijana mmoja alikuwa ni very smart. Pale kwenye kiwanda kile, akaniambia bana, hivi wewe una elimu gani? Nikamwambia bana, mimi ni form 6. Akaniambia sasa wewe form 6 unahangaika kuja ili ubebe kreti za kazi gani?
Yeah.
Kwa nini usiende chuo?
Okay.
Nikasema bana, mimi sina mpango wa kuajiriwa.
Yeah.
Mimi na mpango bana wa mimi natamani sana nimtumikie Mungu, lakini issue ya fedha ndio inayonisumbua.
Yeah.
Mimi na sasa hivi na mke, kwa hiyo lazima nitafute pesa.
Okay.
Akaniambia bwana nenda, kwa nini usiende kusoma ualimu? Sasa hivi kuna program maalum.
Yeah.
Utakwenda pale utasoma, alafu miezi 6 unakwenda field unaanza kulipwa. Kwa hivyo iangalie ile program ilikuwa pale Butimba. Nikaona ila kweli kwa nini nisiende alafu mimi napenda kuwa mhubiri. Kwa nini nikisoma ualimu una tatizo gani?
Yeah.
Na nakumbuka mwanzoni nilipomaliza form 6 babangu alinipa wazo kwamba kwa nini usisome ualimu? Ualimu utasoma mambo mengi mazuri. Na bado hata kwenye mambo yako haya ya utumishi itakusaidia. Nilikataa.
Ndio.
Yaani kwenye akili yangu nikawaza, yani mimi niwe mwalimu?
Yeah.
Sikubali kwa sababu hiyo kazi nilikuwa siipendi.
Okay.
Lakini baada ya kuwa na maisha hivyo na mke ninaye, nikaona hapana, hebu ngoja niende nikasome. Na uzuri ni hapa hapa Mwanza ndio nikaenda kusoma chuo cha ualimu Butimba pale.
Sawa.
Kwa hiyo nimesoma, kukatisha story ni kwamba baada ya kusoma kwanza nilienda field Serengeti, wilaya ya Serengeti.
Ndio.
Nilipokuwa kule Serengeti kwa miezi 6, shule moja inaitwa Ikoma.
Okay.
Ndani ya ile miezi 6 nilihubiri injili pale kwa sababu mimi wito ule haukutoka. Yaani pamoja na kwamba niliacha.
Yeah.
Lakini wito wa Mungu ulikuwa unaniwaka kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika Ikoma nikaamua kuwahubiria wale watoto. Nakumbuka kuna siku nilihubiri wakaokoka darasa zima.
Okay.
Unaona? Na kuna siku nilikuwa, kwa sababu pale nilianza kufanya maombi baada ya kukuta wale watu wana mambo ya mila, mambo ya mila yamewakamata kweli kweli, watoto wana tabia mbaya.
Yeah.
Nakumbuka ile mwaka 2009 nafikiri ilikuwa.
Yeah.
Kulikuwa na watoto karibu zaidi ya 50 wana mimba pale shuleni. Alafu nikawa naonyeshwa, unaona huyo ananyonyesha nyumbani yule. Sasa nikaona hawa watu wa aina gani? Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi. Kila jioni nilikuwa nafanya maombi pale.
Yeah.
Naomba maombi fulani ya kuita ufalme wa Mungu uje. Kukatisha story, yani ile miezi 6 ile nilivyokaa pale, mambo mengi sana yalibadilika kwenye ile shule.
Okay.
Vijana wakaanza kunilazimisha kwamba mwalimu, tunaomba tufungue kanisa hapa shuleni.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufungua kanisa shule. Akasema bwana mwalimu, tunakosa tukasali wapi? Maana huku ni kijijini.
Yeah.
Lakini kama utakubali mwalimu, wewe unatuongoza kila siku, sisi tutakuwa tunakuja Jumapili hapa tunasali.
Yeah.
Nikamwambia hapana, nina muda mfupi. Hii miezi 6 na wakati huo miezi imeshasogea.
Yeah.
Mimi nitaondoka. Sasa nikiondoka itakuwaje?
Ndio.
Walinifuata karibu mara 3. Wananiomba nifungue kanisa pale. Nikamwambia hapana, sitafungua.
Yeah.
Lakini kuna vijana ambao mpaka leo wengine kwenye mtandao huwa naona wananikomentia vizuri sana. Waliokoka nikiwa kule Serengeti.
Okay, sawa.
Kwa pamoja na kuacha kuhubiri, lakini kwa wanafunzi nikaendelea kuhubiri.
Sawa.
Baadaye nimetoka pale mwaka 2010 nikaja Kahama. Unaona, Kahama hapa nilivyokuja nikaomba kazi kwenye shule ya private.
Okay.
Mwezi wa 5, bahati nzuri mwezi wa 7 nikaanza kazi. Na katika akili yangu nikawaza, bwana mimi lazima nifundishe tu private kwa nia ya kwamba nini? Nikaweka malengo pamoja na mke wangu kwamba ikifika 2020 mimi naacha kazi. Narudi kwenye kazi ambayo niliikimbia, kazi ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua kutafuta pesa. Unaona? Nikaanza kazi pale ya ualimu. Na nikiwa shuleni vile vile.
Yeah.
Wale ambao wanafunzi wangu kama wananiona wanafahamu kwamba mara nyingi sana nilikuwa sasa ule wito ulikuwa unanitesa sana pale shuleni.
Ndio.
Yaani mara nyingi Wakati mwingine nilikuwa naweka kipindi pembeni na wagonga injili wale wanafunzi.
Ehe.
Na kwa sababu mimi walikuwa ni mlezi wao wa dini, kwa hiyo kuna wakati nilikuwa naenda Jumapili na kwenye kule shuleni naomba. Na mbaya zaidi sasa, mwenye shule na yeye alikuwa hataki zile injili za kuombea watu.
Ah, okay.
Lakini sasa mimi nilikuwaga nikienda kwenye, kwa mfano wanafunzi wameita au Jumapili nimeenda.
Yeah.
Unaona kwenye vikundi vyao vile wanakusanyana, maana ile shule ilikuwa ni ya hostel na walikuwa hawaruhusiwi kutoka nje ya hostel pale. Kwa hiyo wanasali mle ndani.
Ah, sawa. Yeah.
Kwa sasa mimi mara nyingi nilikuwa najitolea sana nenda kusali nao.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikienda na wafungua waliokuwa naumwa, sijui unakuta mtu anapumu na mfungua.
Yeah.
Sijui anaumwa madonda ya tumbo, nilikuwa nawafungua wale wanafunzi.
Ndio.
Mapepo yakilipuka, mkuu akiniita. Maana mkuu yule ndio alikuwa mwenye shule pia.
Eh.
Na sasa Mfinanga bwana, wewe umeanza mambo gani tena unaombea watu, sisi tunakataza. Naambia sasa mkuu, ungekuwa ni wewe. Hebu chukua wewe ndio mimi sasa.
Yeah.
Umeenda ukawahubiria wale watoto, pepo akilipuka unamfanyaje? Unakimbia unamfanyaje? Nisaidie mkuu.
Yeah.
Anacheka tu sasa, wewe bana nakufahamu bana. Anyway, kwa hiyo ikawa ndio maisha yangu hayo.
Okay.
Lakini sikuwahi kuacha kuombea watu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na riski mpaka kazi. Unaona? Lakini wale watoto walikuwa wakifunguka. Wanakuja wananiambia, wananifuata ofisini wengine kama mwalimu, siku ile Jumapili umeomba, nilikuwa nasumbuliwa na kifua muda mrefu kimefunguka. Sio nilikuwa nasumbuliwa na nini?
Mm.
Kwa watoto wengine walikuwa wanajikojolea.
Mm.
Unakuta kijana, kwa mfano kijana mmoja alikuwa anajikojolea yuko form 4.
Okay.
Tangu form 1 anajikojolea, wenzake wanajua. Ile hali ikapotea. Akawa mzima.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaendelea kumtumikia Mungu kile kipawa ninacho.
Ndio.
Lakini sasa na kwa sababu ile shule ni ya private, nikawa nimebanwa sasa. Ukiingia asubuhi ukisha saini kutoka ni mpaka jioni.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikakosa muda wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata lile kanisa ambalo nilikuwa ninasali nilipofika Kahama, kanisa la EAGT.
Yeah.
Wengi wao walikuwa hawajui kama mimi ni mhubiri.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka kuna siku nilimfuata mchungaji nikamuelezea kama mchungaji, mimi ni mtumishi.
Yeah.
Nikamuelezea maono yangu na ndoto yangu na nini, akapotezea.
Mm.
Sasa na mimi sikuwa mtu yule wa kutamani kugombania madhabahu. Kwa hiyo na mimi nikaacha, nikawa tu mwalimu nafundisha hivyo na watu wakajua ni mwalimu.
Yeah. Okay.
Baadaye nikafungua biashara. Kuna mara ya kwanza nilifungua biashara sokoni, mke wangu akafanya pale.
Yeah.
Baadaye ile nikaachana na hiyo biashara nikafungua duka la cosmetics.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Maana mke wangu mimi nimepambana naye katika biashara mbali mbali.
Ndio.
Aliwahi kuuza mitumba, tumeuza naye vitu vingi wakati huo, unaona?
Okay.
Yeye kama yeye sasa.
Mm.
Lakini nia yangu ilikuwa ni kuestablish business kwa nia kwamba nitakapoanza utumishi niwe na kitega uchumi kinachoniingizia mimi kipato.
Mm.
Kwa hiyo nisiwe tegemezi kwa kanisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawekeza nguvu zangu kubwa sana kwenye biashara ile ya cosmetics. Baadaye mke wangu nikamtafutia tena akaanza kuuza samaki wa beach, ambao ndio biashara mpaka sasa anafanya.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo kufupisha story, mwaka 2018.
Mm.
Kwanza ile kabla ya hapo 2010 nilipata kazi ya serikali mimi, ajira ya serikali.
2010.
Ya, sikuenda.
Mm.
Na sikuenda kwa sababu gani? Mimi nilikuwa najua ndani yangu Yesu ameshaniita na mimi ni mtumishi.
Okay. Mm.
Unaona, lakini changamoto kubwa niliyokutana nayo kule field, sipati pesa.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo nikawa serikalini nikasema siendi, hata nikienda lazima nitaacha kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikapiga, na wakati ule sasa private tunalipwa vizuri kuliko serikalini. Kwa hiyo nikasema acha nipige mpaka 2020.
Okay, sawa. Yeah.
Bahati mbaya imefika 2018.
Eh.
Ile shule ikapata changamoto kubwa sana ya kufilisika.
Okay.
Kwa hiyo mishahara ikawa ya kusuasua sana.
Yeah.
Unaweza kufanya kazi unashangaa mwisho wa mwezi unaambiwa nenda dirishani kuna 100,000.
Yeah.
Hakuna hela.
Mhm.
Baadaye nikaamua niache hiyo kazi.
Mm.
Nilipoacha hiyo kazi nikaanza kufuatwa na shule. Kufuatwa shule kama mbili hivi wananifuata.
Mm.
Shule moja ndio ilikuwa imeenda kuanzishwa, wakataka nikawe headmaster pale, nikakataa.
Mm.
Na shule nyingine wakanifuata nifanye kule kazi, nikagoma.
Mm.
Lakini niligoma kwa sababu gani? Nilikuwa nimeplan kwamba 2020 lazima niingie kwenye kazi ya Mungu.
Yeah.
No. Sasa wakati huo na watoto watatu tayari.
Okay.
Kwa hiyo familia na mahitaji yamefanyaje? Yameongezeka.
Yameongezeka.
Kwa hiyo nikasema hapana, hapa lazima nifanye solid decision.
Yeah.
Huu wito kwa sababu unaniwaka sana.
Mm.
Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa nikienda kanisani pale EAGT, akisimama mtu akahubiri ovyo ovyo nilikuwa napata tabu sana.
Mm. Okay.
Unaona, unajua wito ukiwa wa kwako unajisikia vibaya, yani kuwa kama mgonjwa.
Okay.
Unaona?
Mm.
Mpaka wakati fulani nikamwambia mke wangu kwa hali hii itabidi nikae kwanza nyumbani. Na kweli kuna wakati niliwahi kukaa kabisa nyumbani kwa muda fulani.
Mm. Mm.
Lakini ile Jumapili wakati wengine wanaenda kanisani, mimi nakaa nasoma Bible.
Okay.
Mimi nakaa naomba. Yaani sio kama nilikuwa nakaa tu ili mradi kukaa. No, nilikuwa nafanya mambo ya kiroho nyumbani mwenyewe kwa muda mrefu.
Eh. Okay.
Kwa hiyo nimeenda hivyo.
Mm.
Baadaye sasa 2020 kumbuka ndio ilikuwa target nifungue huduma.
Mm.
Lakini kabla ya 2020
Mm.
Zikajitokeza changamoto ngumu kweli kweli. Kwanza uchumi wangu ukayumba vibaya sana.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Wakati ule sasa ndio tunaelekea karibu na corona huko ianze, uchumi wangu uliumba.
Mm. Mm.
Biashara yangu ile ya cosmetics ikayumba.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kukajitokeza mambo. Alafu sasa kuna bwana mdogo wangu mimi ni business consultant.
Okay.
Alikuwa amekuja hapa Kahama kwa ajili ya shughuli zake.
Yeah.
Akapata ajali mbaya sana ya pikipiki.
Ndio.
Alikuwa amepakizwa na bodaboda, sasa amefika sehemu anataka akate anunue soksi.
Okay. Mm.
Ile anakata zikagongana pikipiki mbili.
Mbili. Mm.
Akavunjika mguu, mifupa yote miwili.
Okay.
Yaani ikakatika kabisa.
Ah.
Kwa hiyo nikampeleka Aga Khan hapa, baadaye nikampeleka Mwanza. Wakati huo baba yangu alishastaafu sasa, wakati huo anaishi kule Mwanza kule maeneo kama ya Buswelu hayo ya Nyakato kwenye ile nyumba anayokueleza.
Okay.
Baada alivyostaafu akajenga pale mbele ya nyumba nyingine na akawa anaishi pale na mama yangu.
Eh.
Na wakati huo mdogo wangu alikuwa ameshaoa mke.
Mm.
Lakini alikuwa anaishi kule Mwanza.
Mm.
Kwa sasa tukakubaliana kwamba tuende pale kwa mzee, akakae pale kwa mzee, wamhudumie pale nyumbani pamoja na mke wake sasa, kwa sababu familia yake ilikuwa bado yuko changa.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimempeleka bwana mdogo vile, kabla bwana mdogo mguu haujapona vizuri, ghafla baba yangu akaanza kuugua.
Mm.
Baba yangu mzazi.
Ah, okay. Eh.
Lakini nashukuru Mungu wakati huo baba yangu, kufupisha story ni kwamba baadaye baba yangu aliokoka.
Ah, okay.
Aliokoka na mama yangu, yani wote walikuwa wameokoka.
Okay.
Sasa baba alipoanza kuugua, kumbuka bwana mdogo hajapona.
Mm. Uh-huh.
Ikakosa sasa mtu wa kumsaidia, maana mimi nilipigiwa tu simu ghafla kwamba babako bwana yuko Bugando.
Yeah.
Mama ananipigia simu kwamba baba yuko hapa Bugando, unahitajika uje.
Uh-huh.
Unaona?
Mm.
Na inaelewa talazwa.
Yeah.
Sasa mdogo wako si unajua mguu ni mbovu.
Ndio.
Sasa hakuna mtu mwingine na mimi ndio wa kumpikia kule nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikafunga safari ghafla.
Yeah.
Yaani nakumbuka nilichukua nguo kama mbili tatu tu.
Mm.
Najua labda ni kitu cha siku moja mbili narudi.
Yeah.
Lakini ndugu yangu nilipofika Mwanza, tumekaa na yule baba yangu miezi miwili pale Bugando.
Mm. Miezi miwili.
Yeah. Maana walikuwa wanatafuta ule ugonjwa, watafute sijui ni nini, vipimo vya kila aina. Lakini baadaye kabisa mwishoni ndio ikajulikana ni kansa ya mapafu.
Mm. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Na mambo ya Mungu yalivyo ya ajabu.
Mm.
Nilifunga mimi kumwombea babangu.
Mm.
Kuna siku nakumbuka nilifunga siku 6.
Yeah.
Sijala chochote, nakunywa tu maji.
Okay.
Ile siku ya 6 Roho Mtakatifu akanisemesha, nimekaa kwenye sofa pale nyumbani.
Yeah.
Akaniambia fungua.
Mm.
Fungua. Kula chakula uwe na nguvu na ujiandae kwa kinachokuja.
Okay. Yeah. Okay.
Niliposikia ile sauti nikamwambia mama, bwana mama nitengenezee juice ya matunda fresh. Kwa hiyo akanitengenezea nikafungua pale.
Yeah.
Kwa hiyo nimeanza kufungua, haikupita muda babangu akawa amefariki.
Ah, okay.
Na hapa niseme tu labda na watumishi wa Mungu, kwa sababu ni ushuhuda, niwasaidie watumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Unajua Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama hajajibu kama tulivyotaka.
Yeah.
Mimi nimekuwa nikiombea watu wengi sana, hata sasa hivi naombea watu wengi na wanapona.
Mm.
Wengine magonjwa kama hilo hilo la babangu.
Yeah.
Lakini kwa kesi babangu Mungu akumponya. Kwa nini? Hata mimi sijui.
Yeah.
Siwezi nikaeleza ni kwa nini.
Okay.
Kwa hiyo babangu nimemuombea tena, yeye nimemuombea nafikiri kuliko mtu yoyote.
Mm.
Na kwa sababu baada ya kukaa miezi miwili Bugando, baadaye alitoka akarudi.
Mm. Mm. Mm.
Alivyorudi sasa mimi baadaye nilirudi Kahama.
Yeah.
Nimerudi Kahama kidogo tu baba akawa hataki nikae naye mbali.
Yeah.
Kwa kila wakati anamwambia mama, mwambie kijana aje.
Mm.
Na baba alikuwa alishamwambia mama, mimi sitaki kuombewa na wachungaji wengine, atakayeniombea ni mtoto wangu ninamwamini.
Okay.
Unaona? Yaani Mungu alimbadilisha baba akawa ananiamini kiasi ambacho kila wakati. Na of course nafikiri alikuwa ameshajua kwamba atakufa.
Mm.
Maana hata mambo mengi nilikuwa naongea naye ni yale mambo unaona kabisa anajua anakufa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Na kila wakati akawa ananiambia mara nimwekee mkono kifuani, mara nimwekee kwenye paja, yaani mambo ya ajabu ajabu yale, unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa nika Mwanza nimespend muda mrefu sana.
Okay.
Ukiacha hiyo miezi miwili na miezi mingine karibu almost miezi labda 5 hivi nikiwa Mwanza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo financially nikayumba.
Mm.
Nafikiri unanielewa sasa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mpambanaji akabaki mke wangu ndio anapambana na biashara kule kipatikane cha watoto na mambo ya kuishi.
Mm.
Sasa hiyo changamoto baada ya baba yangu kufariki, tukaenda tukazika, nikarudi.
Yeah. Yeah.
Mama yangu tena akaning'ang'ania kwamba siwezi kukaa mwenyewe kwenye hili jumba.
Mm. Ah, okay.
Unaona? Wakati huo sasa bahati nzuri mdogo wangu ule mguu baada ya muda mrefu mguu ule ulifunga.
Okay.
Akawa amepata kazi Iringa.
Yeah.
Kwa hiyo alienda kufanya kazi Iringa, mimi nikabaki pale na namsaidia baba sasa. Amini niko na mama sasa.
Mama. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa nikamwambia mama sasa wakati huu bwana mambo ya corona wakati huo sana yenyewe yameanza.
Okay.
Unaona corona ikawa imeanza imepamba moto pale.
Mm.
Sasa kuna mdogo wangu alikuwa ameajiriwa kwenye shule na kwenye chuo cha Buhare kule Musoma.
Yeah.
Akawa wamefunga kile chuo kwa sababu ya corona.
Ah, sawa.
Akaja Mwanza. Alipokuja Mwanza ikabidi mimi sasa nikimbie kwenye familia yangu. Ndio nikamwacha yuko na mama.
Yeah.
Sasa wakati huo mama yangu na yeye kidogo psychologically akawa ameanza kuwa healed.
Ah, okay.
Kidogo akaanza kutulia, maana mwanzoni alikuwa kama vile amechanganyikiwa, yani amekuwa frustrated sana.
Okay.
Maana unajua umekaa na baba miaka 40.
Yeah.
Unaona? Mpaka baba na baba alinifia mikononi mwangu.
Okay.
Yaani mimi baba yangu alikufa ninaongea naye hivi. Unaona? Amenifia mikononi.
Okay.
Mama yangu alikuwa anaoga wakati huo hapo pale nyumbani kuna kwenye alikuwa amechemsha maji kwenye hita mle, akaamua kwenda kuoga. Tunasema sasa ukishamaliza kuoga mama, chemsha maji mengine ili sasa nini baba na yeye aoge leo ale vizuri nini, tumepanga hayo mambo sasa.
Okay.
Akaniacha naongea naye.
Eh, ndio.
Kwa hiyo sasa wakati ule anaongea naye ndio baba alifariki pale.
Ah, sawa.
Kwa hiyo baba yangu alikufa na ile kitu kilinitesa, sitaki kwenda huko. Lakini yale maombi niliyofunga yalinisaidia sana.
Okay.
Hata kupata ujasiri, alafu Mungu akanifungulia milango ya fedha. Nilipata pesa nyingi sana kwenye msiba wa babangu.
Ah.
Unajua babangu alikuwa ni mtu mwema.
Ndio.
Aliwasaidia watu wengi sana wakati wa uhai wake, wakati akiwa principal wa chuo.
Ndio. Okay.
Sasa watu wengi waliposikia huyu mzee amefariki, wengi sana wakawa wananitumia pesa kwenye simu na nini. Kwa hiyo tukasafirisha mzee, tukamzika vizuri kabisa, tukamstiri, tukarudi. Unaona? Kwa hiyo kufupisha story sasa, nilivyorudi Kahama baada ya hayo matukio yote, nikiwa financially nimeyumba, nikamwambia mke wangu, sikiliza, ilikuwa nifungue huduma mwaka 2020.
Ndio. Okay.
Sasa hivi ni mwaka 2021. Umeshapita mwaka.
Pita mwaka.
Sasa na nikiangalia kiuchumi kiukweli hakuna namna nitafungua huduma.
Okay.
Maana ni kama vile tu mambo yangu imeisha collapse sasa.
Yeah.
Unaona, biashara sawa ipo na yenyewe inasuasua, wakati huo corona imepamba, biashara nyingi zimeharibika.
Eh.
Nikasema mimi naenda kuanzisha huduma. Muda umefika, lazima nifungue huduma.
Eh.
Mke wangu akakataa. Akasema hiyo ni biashara kichaa, siwezi kufanya.
Uh-huh.
Unafungua huduma kwa pesa gani?
Eh.
Familia itaishije? Unaona?
Yeah.
Na of course alikuwa na unajua ukiwa mwanaume bwana na una watoto, kuna maamuzi unaweza kuyafanya yakawa ni magumu.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kuna watoto wanasoma, inakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaamua bwana nichukue hatua ya imani. Nikasema Mungu, nilikukimbia mambo tena, nimejifunza mambo mengi. Kwanza hii miaka yote nimehangaika, nilichokipata ni nini?
Eh.
Sawa, nimejenga nyumba, Mungu alinisaidia nikajenga.
Yeah.
Unaona, lakini sijaona faida kubwa niliyoipata sana.
Yeah.
Nimepoteza muda mrefu. Ni afadhali ningekubali zile shida na dhiki nilizozikutana nazo, yamkini sasa hivi ningekuwa mbali kihuduma.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mke wangu mimi naanza huduma.
Mhm.
Sasa wakati huo nimetoka EAGT, nimeingia kwenye hii huduma inaitwa Miracle Center Christian Ministries.
Okay.
Hii huduma nilishawishiwa na rafiki yangu mmoja ambaye niliwahi kufanya naye kazi, ambaye sasa hivi naye ni mchungaji, tuko naye kwenye huduma moja.
Okay.
Na wakati huo tunafanya naye kazi, tulikuwa tunaongea naye sana habari za ndoto na maono tulionayo.
Ndio.
Nikaanza kumuelezea ndoto yangu na nini, akaja akaniambia, Mfinanga, nafikiri ile ndoto yako bwana, ukiwa kwenye hii huduma nitakuletea na katiba na nini, hebu soma hii study alafu angalia. Kwa hiyo niliposoma ile katiba na nini, nikaona kwamba hii huduma ni kwangu mimi na mambo unayotaka kuyafanya, hii huduma ni sahihi kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimetoka EAGT nikaingia kwenye hii sasa huduma inayoitwa Miracle Center Christian Ministries.
Okay.
Of course hapa Kahama ina matawi sasa hivi. Ni huduma ambayo sio kubwa sana, bado ni changa.
Ndio.
Ila hapa Kahama kuna matawi na makao makuu yake yako hapa hapa Kahama.
Eh.
Lakini tuna matawi karibu 7 sasa hivi.
Okay.
Unaona? Na pia Arusha kuna matawi kama 6, Dar es Salaam kuna tawi moja.
Ndio.
Unaona? Haijaenea sana kihivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimejiunga na hii huduma. Kwa hiyo nilipoenda pale kwa askofu nikasali kwa muda miezi michache sana.
Yeah.
Wakati huo nasali, wakati huo sasa nataka kufungua huduma. Nikaamua sasa kuja kuanzisha huduma hapo unapopaona.
Ah, sawa. Hapa.
Nikatafuta ili eneo, nikampata yule ndugu.
Yeah.
Bahati mbaya alikufa na corona yule baba. Lakini mke wake yupo.
Ah, sawa. Sawa.
Unaona? Yule ndugu akaniambia, bwana, hili eneo kuna mchungaji niliwahi kumpa hilo eneo lakini baadaye akanisumbua bwana. Unaona? Nikamwambia bwana, mimi nalihitaji, sio lazima mtu fulani akusumbua na mimi nikusumbue.
Ndio.
Na yule baba hatukuwahi kuonana naye mpaka amefariki kwa sababu alikuwa Kagera.
Okay.
Lakini mke wake alinipa namba nikaongea naye baadaye akasema, bwana, lakini wewe mtu sana sijui na nini, kwa sababu nimeshafuatwa na watu wengi wanalitaka hilo eneo, sikuwahi kuwapa.
Eh. Ndio.
Ila wewe unaona kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo akashawishika kunipa hili eneo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikaanza kumlipa tu pesa, sio hela nyingi sana.
Ndio.
Unaona, nalipia kwa mwaka hapa ni 180,000.
Okay, sawa.
Kwa hiyo na hiyo pesa wakati huo sina.
Okay.
Lakini Mungu akanifungulia mlango, kuna mtu akanipa ile pesa.
Kwa hiyo nikalikodi ili eneo. Wakati huo hakuna hii miti wala hakuna chochote hapa. Kulikuwa na uchafu tu hapo, kulikuwa na majani mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaja nikalima mimi mwenyewe. Unaona, nikalima, baadaye watu wa kanisani wakaja kunisaidia hapa kule nilipokuwa nasali sasa kwa askofu.
Ndio ndio.
Wakaja wakanisaidia, wakalima pote hapa pakabaki hivi. Baadaye Mungu akanifungulia mlango, kuna watu fulani wakawa wananipa fedha.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, nasikia unafungua huduma. Tena ambao wala sio rafiki zangu sasa. Yaani Mungu tu alianza kufanya miujiza fulani.
Okay.
Napata pesa, nikaanza kununua hii miti, unaona hii mikaratusi.
Ai.
Hii miti kama hii mikaratusi unaona.
Okay.
Baadaye tutafikiri tutaona hata kule nje kule.
Yeah.
Ukienda kule utaona nimeweka mikaratusi mingi sana nimezungusha.
Okay.
Unaona, nikanunua hiyo, unaona kwa mfano kama simenti, sijui kama wataona hapo. Unaona hii, nikapata pesa ya simenti, pesa ya kokoto, mchanga.
Inaonekana.
Kwa hiyo nikaanza hivyo. Lakini wakati nimeanza huduma, ndugu mtangazaji, ni kwamba nilianza hapa nikiwa na watoto wangu wawili wadogo.
Okay. Watoto wako?
Ya, watoto wangu wa kuzaa mimi mwenyewe.
Okay.
Kavulana na kasichana. Kwa hiyo tulianza kwenye hii kona hapa. Wakati huo sikuwa na maturubai haya mengine kama unavyoona sasa hivi. Kwa hiyo nilianza tu hapa, nilikuwa naweka turubai nafunga hapo. Nilikuwa nimeweka na mti kwa pembeni kule na hapa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafunga turubai moja hivi kwa ajili ya kivuli.
Yeah.
Alafu naweka viti, tunaanza pambio.
Okay.
Kwa hiyo nilianza kanisa katika mazingira magumu ambayo akili yangu na akili za watu, kwa sababu mimi nilikuwa namuamini Mungu kwamba kwa sababu Mungu alishaniita, mimi naamini yale maono ya Mungu yatakuwa.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hiyo ikanizushia watu wakaanza kunisema vibaya sana, wengine wananitukana, unaona, wengine wananiona nimekuwa na kichaa, kila mmoja anasema ya kwake anayoyawaza kichwani.
Yeah.
Unaona, wengine sasa ndio hiyo wanasema amefungua huduma ili atafute pesa. Wasijue wakati wewe unakuja hapa kanisani unatumia gharama, kwa sababu nilikuwa natumia gharama za kwangu, iwe ni kuja, chochote kile ni pesa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikaanza hivyo na watoto wangu wawili. Baadaye nikawa nimepata pesa, kuna mtu fulani alinipa pesa na wengine kama wangapi wangapi wakanichangia viti, nikapata viti kama 16 vya plastiki.
Yeah.
Nikawa navyo hapa sasa. Kwa hiyo nikawa nakuja naviweka chini ya turubai.
Okay.
Watoto wangu, binti yangu ndio mwinjilisti wa kwanza hapa kanisani. Akawashawishi wasichana watatu wa nyumba moja ambao wanalingana naye, wale wengine ni mkubwa kidogo, wengine wadogo wadogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakawa kama company, wanampa company.
Yeah.
Kwa hiyo tukafika, nikawa na watoto watano.
Watoto watano.
Watoto watano. Na mimi nikawa nawafundisha kwa uaminifu.
Okay.
Sasa unaweza ukaelewa kufundisha watoto, hakuna kazi ngumu kama kufundisha watoto wadogo, mpaka uwe na hicho kipaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, sasa Mungu nipe masomo kwa ajili ya hao watoto.
Yeah.
Mke wangu mwenyewe alikataa. Hakuwahi kukanyaga hapa.
Yeah.
Akasema mimi siwezi hiyo biashara kichaa. Hiyo ni mambo ya aibu, tutatukanwa, tutazalilika. Nikasema potelea pote.
Yeah.
Mimi aliyeniita ni Mungu, lakini siwezi kuacha kitu nilichoitiwa. Na nimeshajifunza, nimehangaika sana kutafuta pesa, nilichokipata ni nini?
Okay. Hakuna.
Acha nimtumikie Mungu.
Okay.
Kwa hiyo sasa hao watoto walivyokuja hapo, na baadaye sasa tulikuwa tukipiga pambio, watoto wa mtaani hapo wanashangaa na wenyewe wanakuja.
Ah, sawa.
Kwa hiyo viti vikawa vinajaa ila watoto tu.
Okay.
Kwa hiyo inabidi sasa niwasimulie zile hadithi za kwenye Biblia.
Eh.
Watu kama wakina Goliath, wakina Daudi, zile hadithi za kina Ibrahim, zile hadithi nzuri nzuri za kwenye Biblia. Ndio ilikuwa nilianza hivyo.
Okay.
Inabidi niwasimulie zile kulitokea nini, labda kule kwa Farao kulikuwaje, hayo mambo ya namna hiyo kulingana na umri wao.
Eh. Yeah.
Na wakawa wanafurahia, watoto wangu wakawa wananitia moyo sana.
Okay.
Tukifika nyumbani watoto wangu, hasa binti yangu yule ananiambia ni baba, yani kwa kweli unatufundisha vizuri, tumeanza kuijua Biblia.
Eh.
Unaona, wananitia moyo.
Aha.
Sasa wakati huo mimi nilikuwa nafanya ninaandika sana makala kwenye mtandao wa Facebook.
Mm. Mm.
Facebook mimi watu wengi sana wananifahamu, wale ambao wanafuatiliaga makala zangu, kwa sababu kwenye Facebook nimeandika kwa miaka tena masomo ambayo ni very complex.
Mm.
Mungu alikuwa ananipa masomo na mwanzoni sikueleweka na watu, kwa sababu wengi walifikiri kwamba ninaandika makala kwa nia ya kutukana dini za watu ili nitafute waumini.
Mm. Eh. Eh.
Unaona, lakini sivyo hivyo. Mimi nilikuwa naandika zile makala kwa sababu Mungu anasema na mimi.
Mm. Okay.
Unaona, andika makala juu ya kitu fulani. Sasa makala zile nilivyokuwa nikiziandika, zingine zinagusa mapokeo ya watu.
Okay.
Unaona bwana, sasa yale mapokeo ya watu,
Mm.
watu wakaanza kunitafsiri kwamba huyu jamaa anatukana madhehebu ya watu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ukweli ni kwamba dini nyingi zimechakachua ukweli wa neno la Mungu.
Okay.
Sasa na mimi Mungu alishasema na mimi kwamba haya mambo Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha, wafungue watu ufahamu kutoka kwenye haya mapokeo potofu.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo nikaanza kuandika makala nyingi sana Facebook. Nikaanza kufuatiliwa na watu wengi.
Mm.
Unaona? Kule Facebook sasa hivi na watu zaidi ya 5,000 wanaonifuatilia kwenye ukurasa wangu pale.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo Facebook na watu wengi. Sasa hao watu baada ya kuwa wana kumbuka nilianza sina hata vyombo.
Yeah.
Ndipo jamaa mmoja mwinjilisti fulani ambaye sasa hivi ni rafiki yangu sana anaitwa Evangelist Mundoya au Pastor Mundoya ambaye sasa hivi naye ana kanisa kule sehemu inaitwa Mungula hapa Kahama.
Okay. Okay.
Aliniona kwenye mtandao. Ndio siku moja anapita akanikuta nimekaa, wakati huo lile duka langu lile sijafunga. Maana kuna wakati nilikuwa bado, wakati nimeanza huduma bado duka lilikuwepo.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Ambapo baadaye mke wangu alifungua tena duka lingine.
Mm.
Unaona, baada ya kuwa sasa anaona kama vile mimi sieleweki na nini, akaamua afungue duka aseme asimamie yeye, maana anaona mimi sieleweki.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo sasa akapita pale akanikuta kwenye niko nimekaa nje kwenye benchi.
Yeah.
Sasa mtumishi wa Mungu Mfinanga, kumbe uko hapa. Bado nakufuatilia sana kwenye mtandao Facebook.
Yeah.
Akaniambia sasa bwana, mimi tukaanza kupiga story. Akaniambia bwana, una vyombo? Nikasema sina vyombo. Mimi natumia tu pambio hivyo napiga naongea kwa mdomo.
Mm.
Akaniambia bwana, nitakuletea vyombo.
Okay.
Na wakati huo sasa nilikuwa namuomba Mungu, nataka nipate vyombo nianze kufanya uinjilisti mtaani kama nilivyokuwa nafanya zamani kabla sijawa mwalimu.
Okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa nikawa na nia sana nianze kuhubiri mtaani.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwenye akili yangu nikawaza kwamba nikipata hata megaphone, lakini sio kama zile za msibani, nataka kidogo iwe na nguvu.
Yeah. Yeah.
Kwamba nikienda sehemu nikihubiri watu watanielewa.
Yeah.
Sasa wakati nawaza hayo mawazo ndio akajitokeza yule huyu mtumishi wa Mungu.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo sasa akaenda kuniletea vyombo ambavyo ni exactly na kile nilichokuwa nawaza kichwani.
Okay.
Kwa sababu vile vyombo vinanisaidia sana kwenye uinjilisti. Maana kile chombo ni kama honi fulani, lakini ile honi ina nguvu sana kiasi ambacho huwa ninafunga honi speaker mbili.
Mm. Yeah. Yeah.
Na naweza pia nikafunga hata speaker nyingine ambayo ni ya midi.
Yeah. Okay.
Lakini nikifunga speaker ya midi lazima niwe kwenye umeme.
Ah, okay, sawa.
Sasa advantage ya hii chombo ni kwamba huwa natumia betri ya solar. Yaani inaweza kutumia umeme au solar.
Sawa.
Sasa mara nyingi sasa kwa sababu nilikuwa nikitumia mara nyingi nikitumia speaker ilikuwa inaniumiza koo kwa sababu inakula moto mwingi.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka nipate umeme. Kutumia tu betri kidogo baadaye najisikia inaniumiza. Kwa hiyo baadaye nikafanya decision, na of course kuna mtu mmoja alinitumia pesa yuko Mwanga.
Yeah. Mm.
Alinitumia pesa kwenye ile speaker, kuna speaker fulani Mundoya huyo pastor alinipa tena speaker nyingine, lakini ilikuwa na mapungufu fulani tukarekebisha.
Mm.
Kuna mtu alinitumia pesa kutoka Mwanga, mwingine yuko Dar es Salaam, ambao wameniona kwenye Facebook.
Mm. Yeah.
Unaona, wakanitumia nikarekebisha ile, lakini kufupisha story ni kwamba nikaanza kuhubiri mtaani kupitia vile vyombo ambavyo mtumishi wa Mungu alinipa. Na hivyo ndio navitumia mpaka sasa hivi hapa kanisani.
Okay. Sawa sawa.
Ni honi speaker mbili.
Mm.